Benki ya Equity na wakfu wa Equity Group Foundation imeandaa warsha ya siku moja kwa hapo katika kaunti ya Nakuru, eneo la bonde la Ufa, ili kuhamasisha wanafunzi wa shule za upili kutokana na maswala mazito ya uongozi. Warsha hiyo inapania kuwahamasisha wanafunzi kuhusu uongozi na umuhimu wa masomo. Taarifa kamili tunaungana na mwanahabari wetu Marianne Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru. Nyambura, wanafunzi wamefika wa shule ngapi na nini haswa kinatarajiwa hapo baadaye ambapo watakuwa wanahamasishwa kuhusiana na swala zima la uongozi na vilevile kabisa zoezi la Wings to Fly ambao hutoa ufadhili kwa wanafunzi?
Naam, shukran Hassan. Hapa tulipo ni katika shule ya upili ya wavulana ya Nakuru Boys ambapo ndipo kongamano hili linafanyika hii leo. Ni kongamano la kila mwaka ambalo linafanyika, na hii leo tumeweza kuarifiwa kuwa ni wanafunzi 1060 ambao wamekongamana hapa kutoka kati mwa bonde la Ufa. Zoezi ambalo linaendelea kote nchini katika maeneo 16 kuhakikisha kuwa wale wanafunzi wa chuo wa shule ya upili ambao wamepata ufadhili kutoka wa masomo kutoka kwa Equity Wings to Fly, vile vile pamoja na vile vile Equity Foundation, wanaweza kuambiwa mengi zaidi kuhusiana ushauri nasaha kuhusiana na jinsi ambavyo watahakikisha kuwa wamekabiliana na mambo tofauti kwenye masomo yao. Lakini moja kwa moja tu nizungumze na yule msimamizi wa zoezi hili katika bonde la Ufa. Pengine ukiweza kuanza tu na jina lako uweze kutueleza kuhusiana na warsha hii ya leo, pengine nia ni gani haswa kukongamana hapa wanafunzi hao wote takriban 1060?
Asante sana. Majina ni Stan Ng'ang'a. Mimi nafanya kazi na Equity Bank na tumekuja leo hapa kuwasiliana ama kuongea, kukuwa na mkutano na wanafunzi wetu wa kidato cha tatu na cha nne ambao wanasomea mashule tofauti tofauti kutoka Bonde la Ufa. Hawa ni wanafunzi ambao wametoka kutoka Maralal kwenda Nyandarua, Narok na hapa Nakuru na sehemu za Limuru. Kwa hivyo tunashukuru sana sababu tumekuja hapa ndio tujaribu kuwaonyesha namna ya vile maisha yao inaweza kubadilika wakitia bidii kwa masomo na wakiwa wana ufunzi ambao ni watiifu hata kwa walimu wao na watiifu kwa society. Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa. Tuko na wanafunzi 1,054, wanaume na wasichana na wavulana ambao tunaongea na wao. Tuko na viongozi ambao wanawaongelesha, ndio namna tu ya kujaribu kuwafanya maisha yao yakuwe mazuri na kujimudu kwa njia ya kuwa viongozi wema.
Pengine uweze kutueleza pia kuhusiana, ni jambo ambalo linafanyika kila mwaka.
Yes.
Kongamano ambalo linafanyika kila mwaka, pengine uweze kutueleza umuhimu ile ambacho mmeona kutoka kwa wanafunzi wale ambao umeweza kueleza mengi zaidi kuhusiana na uongozi na masuala tofauti ya masomo kupitia kwa kongamano kama hili.
Kongamano kama hili, ile kitu tumeanza kuona zikifanya, inawafanya wabadilishe hata zile mienendo zao. Unaona ni wanafunzi ambao ni responsible kwa society yao. Wengine wana kama wengine wenye unaona hapa wamemaliza shule lakini wamekuja ku give back to the society na wanajaribu kurudisha kama ile shukurani ya ile maneno wametendewa. Wengine wenye wako hapa wakienda kwa mashule zao wanachukua zile challenges na unaweza kuona wamechukua zile uongozi kama ni ma prefects, wengine ni makapteni kwa shule zao, wanajaribu kuchukua zile nafasi za uongozi, na wakianza kwa hii stage tuko na hakikisho ya kuwa hata wakimaliza mashule wataweza kuwa viongozi wema kwa nchi yetu na dunia mzima. Asante.
Shukran. Nizungumze pia na msimamizi wa masuala ya elimu katika kaunti ya Nakuru, Victoria Muulili, uweze kutueleza kuhusiana na kongamano hili. Ni muda ambao ni muhula ambao likizo kwa muhula wa kwanza, likizo wanafunzi wako likizoni. Pengine uweze kutueleza umuhimu kama yule ambaye msimamizi wa masuala ya elimu katika kaunti ya Nakuru.
Nashukuru. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa kuzungumzia hili swala kuhusiana na wanafunzi, especially wakiwa nyumbani. Na kwanza nishukuru Equity Foundation kwa kuandaa kongamano kama hili ambalo limechukua muda wa wanafunzi na kuwaleta mahali pamoja kwa mentorship.
Na sio tu mentorship, wakati wanaletwa mahali pamoja, wanaweza kusocialize na wanaweza ku-exchange ideas ya zile shule mbalimbali ambapo wanasomea na kuelimishana na kuendelezana kimawazo. Na langu ni kuhimiza pia wazazi kwa wanafunzi wengine waliopo nyumbani na ambao hawajakuja ama hawajapata fursa kama hii ya kongamano kama hili, kwamba tukiachilia wanafunzi bila programs, bila activities nyumbani, inawafanya wakuwe idle. Wakiwa idle, like the saying goes, an idle mind is the devil's workshop. Na kwa hivyo langu ni kuhimiza wazazi, kuna maktaba ziko karibu, there are nearby libraries where children can go to. There are activities children can be involved in, hata kwa shule zilizopo karibu, like primary schools ama secondary schools. So watoto wanaweza kufanya vikundi, waende kwa hizo activities, wakuwe involved in something constructive that will help them. Although we have, ijapokuwa tumekuwa na shida na issues za churches, lakini tumeona programs za churches zikisaidia wanafunzi katika mentorship programs in church programs. So tunashukuru zaidi kwamba Equity wameorganize this program, na tunahimiza mashirika mengine pia yaendelee kupanga mikakati kama hii na kuleta wanafunzi pamoja na kuwasaidia katika kuwaelimisha mambo ya maisha ili wasiingie katika mambo potofu. Asante.
Naam, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa, wito ukitolewa kutoka kwa wale ambao wameandaa kikao hiki ama kongamano hili kuhusiana na umuhimu wa kuhakikisha watoto wamehusishwa na masuala tofauti, hususan wakati huu ambapo wanaendelea na likizo yao fupi wa muhula wa kwanza. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutasubiri kuzidi kujua kutoka kwa warsha hii ambayo inaendelea hii leo na ambayo inaendelea katika maeneo 16 kote nchini na kuwahusisha wanafunzi takriban 20,600 kuweza kuwapa ushauri nasaha kuhusiana na jinsi ambavyo wataendelea na masomo yao shuleni. Ni kwa sasa hapo Hassan, ndio hali ilivyo hapa, na tutazidi kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Naam, shukran sana Miriam Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru, jijini Nakuru, ambapo warsha hiyo imekuwa ni yenye kuandaliwa. Na mtazamaji, tukielekea katika